Yes, absolutely. Kingdom Juice is the Kiingereza unajua mimi Kiswahili sijui sana. Ni juisi mzuri, ni juisi mzuri. That's why nimekunywa, nimeburudika. So nimeenjoy sana kiukweli.
Hongera sana. Nilikuwa naona pale unapiga baga na nini design kama vitu kama hivyo. Wewe unapendelea kula baga kwa mwezi mara ngapi?
No, mi yani ndo chakula changu. Mi baga asubuhi, mchana, jioni. Mimi ndo chakula changu. Yani ukizungumzia baga hapa ndo kwake.
Mara ya mwisho umekula ugali lini?
No, sijawahi kula ugali. Mimi baga, mimi tangu nizaliwe brother ni baga tu. Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo chakula chako kikubwa ni nini? Kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mimi chakula changu kikubwa ni baga. Yani unanijua nikija hapa ni baga. Mimi brother mpaka nafika umri tangu nijitambua, tangu ni bare ni baga. Sijawahi kula vitu vya kawaida. Mimi ni baga tu brother.
Okay, sasa hivi mkali wenu anakuja na project gani?
Project ziko nyingi lakini relax. Yani kama nyimbo ya darasa relax. Unajua mimi sipendi kusema bwana anakuja na project fulani. Naweza nikasema anakuja na project hiyo, kumbe sina project, naongopa tu kama umeniuliza. Kwa hiyo relax. Yeah.
Tumeona umepita na clip ya Zari. Zari leo katoka mapovu mengi sana. Hebu mpe neno moja Zari.
I love her so much. Yeah.
Na Mange Kimambi.
I really, really love her so much.
Kweli.
Yeah.
Wewe unahisi ugomvi wa Mange Kimambi na Zari una impact katika jamii?
Impact ipo ila ni negative impact kwa sababu impact ina effect mbili, maana ina positive na negative. Ina negative impact kwa sababu mtu kama Zari ni mtu ambaye ana heshima zake, ana familia. Mange anamsababisha mpaka anatukana matusi makubwa kama yale. So ni matokeo ya ugomvi wao katika mitandao, kwa hiyo sio kitu kizuri
Wewe unahisi hizi trending zinaua sanaa za wasanii wachanga?
sana. Yaani hakuna kitu ambacho kinaua kama trending. Ukiangalia sasa hivi msanii mchanga kutoka unakuta mmoja mmoja, tofauti na zamani. Zamani mtu ukiwa na kipaji ukibustua kidogo unatoka. Ndio maana wasanii wa zamani wako wengi, lakini sasa hivi wasanii ambao wana trending ndio hao hao. Wakina Rayvanny sijui wakina Gimane ndio hao hao, hakuna wasanii wengine. Kwa nini? Kutokana na trending hizi. Msanii anakuja anatoa nyimbo kali, nyimbo yake inazimwa na trending ya msanii fulani. Kwa hiyo underground wengi wanakuwa wenye vipaji haswa hawasikiki kutokana na trending za wasanii ambao wana hit sasa hivi zinazoshika nafasi.
Labda
Mama, hebu nafanya
unasikia? Mtaani skendo zinakuja, mkali wenu anafeli. Wewe unahisi labda unaweza ka-approve vipi watu walioko mtaani?
kwamba
Mkali wenu siku hizi anafeli sana. Hiyo kauli unaweza kaiondoa vipi?
no, siwezi kuiondoa kwa sababu watu ambao wanazungumza sina ukaribu nao. Yaweza kuwa anachokizungumza ni kitu cha kweli. Unajua kikubwa kitu kikizungumzwa ni kitu ambacho yaweza kuwa kina ukweli au hakina ukweli, lakini kitu kwa wanazungumza zaidi ya watu watatu basi inawezekana kina ukweli. Kikubwa ni kuangalia tu mkali wenu anafeli wapi na kufanya. Inaweza kuwa kuna sababu ambazo zinasababisha watu wanasema hivyo waone hivyo, unajua. Kwa hiyo hawezi kumkataza mtu kusema kwa sababu yaweza kuwa anachokisema kina ukweli ndani yake. Mimi siwezi kukataa ambia no, mimi sifeli no, wakati watu ambao wanasema ni watu ambao wana macho wanaona. Sio kikubwa ni kujipanga tu na kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa.
Neno moja la kushare na mashabiki zako.
Nawapenda, na kikubwa ni katika maisha hatutakiwi kukata tamaa. Yaani kukata tamaa ni miongoni mwa silaha ya kutofanikiwa. Yeah.
Wewe ni moja kati ya mashabiki wakubwa wa Mr Beneficial pamoja na Bwana Jeshi.
Yeah, mimi ni shabiki yao kwa sababu kwanza ni washikaji wangu, mtu kama Beneficial ni mshikaji wangu, hata Timamu ndio nilimpeleka. Kwa hiyo kitu anachokifanya ni kitu kizuri na anapiga hatua, unaona. Kwa hiyo ni marafiki zangu pia, ni washikaji, yani pia ni mashabiki wangu, mimi shabiki wake pia. Yeah.
Toka Timamu kumepoteza thamani ya sanaa yako.
Hamna. Thamani ya sanaa yangu haiwezi kupotea kwa sababu mimi ndo muhusika, unajua. Kwa hiyo thamani ya sanaa yangu haiwezi kupotea, ni uongo. Yaani nikisema kutoka Timamu thamani ya sanaa yangu imepotea ni sana kumkufuru Mungu, kwa sababu uwezo wa kufanya hichi sijafundishwa na Timamu. Yaani Timamu sio chuo cha kufundisha sanaa, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Unajua kipaji ni Mwenyezi Mungu anakupa, alafu watu wanasupport kutokana na kipaji chako. Kwa hiyo kipaji ni talanta ambayo Mwenyezi Mungu anampa mwanadamu. Kwa hiyo kusema nimetoka Timamu, kama nitakuwa namkufuru Mungu. Yaani hata wewe unaweza kuwa katika kampuni kubwa unafanya vizuri, alafu kutoka pale umedrop, sio kama wale ndo wana, no, no, no. Hiyo wanakufuru.
Brother, unakubali kwamba Joti ndo comedian namba 1 Tanzania?
Siwezi kusema Joti ni namba moja Tanzania. Yaani hakuna comedian namba moja Tanzania. Hakuna, kwa sababu kila mtu ana kitu chake anachokifanya. Kila comedian ana tofauti. Huyu anaitwa Joti, kuna Mpoki, kuna sijui nani Masanja, kuna unajua kuna Mkaliwenu, kuna wengi. Kwa hiyo kila mtu ana karakta yake, ila Joti ni msanii mkongwe wa comedy na ni mtu ambaye tangu aanze mpaka leo anazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo hawezi kusema Joti ni msanii namba moja Tanzania, wakati kuna vitu ambavyo msanii mdogo anaweza akawa amempita. Ili uwe namba moja Tanzania wa comedy, basi kila kitu uwe umewapita makomediani wengine. Sio, umeelewa? Mfano mzuri labda kwa mfano tu nikisema labda Diamond ni msanii wa kwanza Tanzania, naweza nikakubali kwa sababu ukiangalia labda kwa macho ambayo tunaona hatujui, lakini kwa unavyoona tu kwa macho kuona bwana, inawezekana ka mafanikio kawazidi wenzake, ukiangalia followers Insta kawazidi wenzake, ukiangalia followers YouTube kawazidi wenzake, sio, umeelewa? Ukiangalia collaboration kubwa ya kimataifa kawazidi wenzake, hapo ndo unaweza kusema da, huyu ni msanii namba moja Tanzania. Lakini ikiwa labda Joti labda ana followers, tuanze followers 1,400,000, alafu Ebitoke labda ana followers 1,600,000. Kwa hiyo hapo followers tukampita, japo Joti anafanya vizuri kuliko Ebitoke. Kwa hiyo bado hawezi kusema kwamba Joti namba moja Tanzania. Ili uwe namba moja, yani kama shuleni, ili uwe mwanafunzi wa kwanza, basi hakikisha masomo yote unafanya vizuri. Sio, umeelewa? Ikiwa biology wewe unapata labda C, alafu mimi napata A, lakini masomo mengine umenipita, huwezi kuwa namba moja wakati kuna somo ambalo mimi nakupita. Sio, umeelewa? Yeah, sawa ndo nini?
Nashukuru sana bro.
Haina noma, karibu sana.